Hapa salamu kabisa, habari za huko kusini, karibu.
Ni kweli kabisa, ni kusini kabisa mwa Tanzania, katika manispaa ya mji wa Mtwara.
Ndio, ndio.
Nipo Kisutubii Mtwara hapa.
Haya, karibu toka Kisutubii.
Mimi ningependa kumuuliza mgeni wako jambo moja.
Ndio.
Huyo amejitambulisha kama mtaalamu wa masuala ya usafi na mazingira. Tunayo matatizo makubwa yaliyopo katika jiji la Dar es Salaam, hasa kwa upande wa uchafu, hususan maji machafu haya. Jirani zetu huku nchini Botswana, haya maji taka haya ndiyo yanayotumika kwa kilimo cha umwagiliaji wa mboga mboga baada ya kuyasafisha, lakini hapa kwetu imekuwa kero kubwa.
Ndio.
Sasa nachotaka waambie watazamaji wako sasa hivi, wewe kwa sababu ni mtaalamu wa usafi na mazingira, unatumiaje elimu uliyokuwa nayo ili kutetea taifa letu iondoke hapa tulipokwama kwa muda mrefu?
Ndio.
Kwa sababu haiwezekani jambo ambalo nchi za wenzetu ni tija, lakini hapa kwetu inakuwa kero. Hebu tuambie sasa, wewe unatumiaje elimu uliyokuwa nayo? Na si Dar es Salaam peke yake, bali katika nchi nzima, tufanye nini ili tuondoke hapa? Kwako Albert Kiwala.
Asante sana kutoka hapo Kisutubii, asante sana. Piga simu tuzungumze pamoja kwenye laini ya simu. Hello? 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 Oh, kapotea huyu. Piga simu tafadhali tuzungumze pamoja. Piga simu tuzungumze pamoja. Nini kifanyike ili tuwe na usafi endelevu? Nini maono yako na mtazamo wako katika haya tunazungumza hapa? Piga simu tafadhali tuzungumze pamoja. Piga simu, kumbuka hii ni nchi yetu na usafi tunafanya sisi wenyewe. Tusingoje mpaka kauli toke juu. Tunapaswa tuwe na mikakati huku chini tuliko. Tufanye nini tutoke hapo? Na kama kuna swali tafadhali uliza hilo kwa mgeni wangu. Uliza swali kwa mgeni wangu. Piga simu. Okay, kuna simu. Hello?
Hello.
Naam ndugu, habari yako?
Salama tu, mimi naitwa Charles Kizo, niko Mbagala huku Charambe.
Haya, kutoka Mbagala Charambe, karibu.
Okay, mimi nilikuwa napendekeza kwamba yani hili zoezi la usafi kama taifa tu tunalifanya at least mara moja kwa mwezi. Naona yani inatusaidia kujumuika pamoja na kufanya as a team. Kwa hiyo tunapandikiza ile spirit ya usafi na kuwa endelevu, yani angalau tu mara moja kwa mwezi, yani kwamba siku hiyo itakapoangukia labda tarehe 29 hivi au tarehe 30, basi kuanzia asubuhi hata mpaka saa 3 tu, kuanzia saa 12 mpaka saa 3 tu tunafanya hivyo. Kwa hiyo mimi ndo nashauri hiyo hivyo.
Haya, asante, asante. Asante sana. Yeye anasema tufanye usafi mara moja kwa mwezi, angalau kuanzia saa 1 mpaka saa 3, masaa 12 mpaka saa 3. Baada hapo mtu anakwenda kwenye shughuli zako zingine. Ni wazo na ushawishi wake yeye anatoa kwa jamii. Na serikali ipo inasikiliza, tunaamini kabisa na mtakuja na maamuzi ya sisi tutekeleze namna gani. Kuna ile simu. Hello? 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 Huyo yuko sawa. Naomba unisaidie. Mimi nitaomba nikuulize swali moja ndugu yangu Saidi katika hili. Kwa kawaida wafanya biashara wenye ofisi zao na kila sehemu, kwa mfano kwa Kariakoo kule pale kuna ushuru unatolewa. Analipa mtu ushuru kwa kufanya shughuli pale, na miongoni mwa mambo kulipia ushuru ni kuhakikisha kwamba pesa ile inatumika kwenye kufanya usafi katika eneo lile la sehemu ya biashara. Ama mtu umepanga katika jengo lako, unalipa pango na unatozwa kodi za taka, maji na ngumu na kadhalika na kadhalika, unalipia ile huduma. Sasa napokuja kwamba mimi nalipa ile kodi ama nalipa ile ada kwa ajili ya usafi, lakini tena mimi natakiwa niingie katika kusafisha yale mazingira. Hebu nisaidie hapo katika kujibu swali la kwanza na hili, uniambie uhusiano wa kwangu mimi kulipia kupata huduma na wakati huo huo tena natakiwa nifanye mwenyewe. Ni sasa kama niwe nimemwajiri, kwa mfano mimi natakiwa kufanya kipindi cha baragumu hapa, lakini mkurugenzi anakuja kufanya wakati mimi nipo na mimi nalipo mshahara, wakati mimi nalipo kwa ajili ya kazi hii. Nisaidie hapo. Tunasema kwamba kuna haki na wajibu. Hasa tukiangalia kauli ya Mheshimiwa Rais sasa hivi anapigania sana watu walipe kodi. Watu watalipa kodi.